Wajinga waliisha Kenya. 2 weeks kabla ya maandamano ya Gen Z, Ruto alikuwa na mikutano kama miwili. Tulikuona Mheshimiwa Mike SONKO ulikuwa unafatana na Ruto, mlikwenda na mkutano na Ruto ukamfata, na Ruto akaenda kanisani ukamfuata. Nia na madhumuni ya wewe kumfatafata Mheshimiwa Ruto ilikuwa unaomba ufunguliwe zile akaunti zako zenye zimefungwa, lakini na wao pia si wajinga, wako na information, wanajua wakikufungulia account utaanza kutukana watu kama ulivyokuwa ukitukana watu, unatukana Matiang'i, unatukana Kibicho, unatukana kila mtu, unatukana president, unajiona wewe ndo wewe na pesa zako chache hizo, hmm? Mpaka leo akaunti imefungwa. Ndio maana uko na HASIRA toka juzi, unatoa speech yako unamtaja Farouk Kibet. Farouk Kibet, mimi sikujui, mimi ni BRUCE JOHN Chawa 001. Nilimfanyia huyu umbwa Mike SONKO siasa na akatutupa mkundu wake kumamaki, aje anishike aje anishtaki kumamaki, nimesema tulimfanyia siasa akatutupa. Hmm? Farouk, mimi nakupongeza. SONKO ametoa speech kama nne kwa hii msimu ya maandamano. Kila akitoa speech kina Farouk Kibet anajifanya hapo State House. Hawataki tuingie State House. Mkanyagieni huyo SONKO asiingie hapo State House, ana kiburi. Venye sisi anatuonyesha dhulma huku chini, anatuonyesha unyonge huko juu. Pia kuna wanaume, hakuna mume wa umwe pwa ukapata pwaguzi. Yeye akatuonyesha unyonge huku chini, huko juu muonyesheni unyonge. State House aione paa, na account msimfungulie. Ati yeye alikuwa tukija State House tukipiga matoti. This is not the regime of matoti, hii ni regime ya kazi. Najifanya sahi ati yo na support sijui Gen Z. Una support Gen Z nini? Wewe ni mnafiki.